Haki nambari 4, alhifadhu ala nadhafati lbaiti wa sakinati. Mwanamke anatakiwa achunge usafi wa nyumba ya mume wake na nyumba iwe na utulivu, iwe na amani. Haya ni mambo ambayo ni muhimu, Sheikh. Wanawake wanatakiwa wachunge usafi wa nyumba za waume zao, lakini nyumba ziwe na utulivu, ziwe na amani, nyumba kama zile. Fala yara zawju fil baiti illa ma yuhibbu, asione mwanamume ndani ya nyumba yake isipokuwa jambo ambalo analolipenda. Tujiulizeni, tunayoyaona ndani ya majumba yetu leo yanatupendezea sisi wanaume au ni mambo ambayo yanatukasirisha? Kwa hiyo mwanamke anatakiwa jambo ambalo litakuwepo ndani ya nyumba ya mume wake ni lile jambo ambalo mume wake mwenyewe analipenda lifanywe ndani ya nyumba. Wala yasma'u minha illa ma yarda, na wala asisikie mume ndani ya nyumba ya mume wake ndani ya nyumba ya mke wake yanayozungumzwa isipokuwa yale maneno ambayo yanamridhisha mwanamume. Mazungumzo, maneno ambayo yatapatikaniwa ndani ya nyumba ya yule mume yawe ni maneno ambayo yeye mume mwenyewe anayaridhia. Wala tutalibuhu bima zada anil haja, na wala mwanamke asitarajie kitu, asimuitishe mume wake kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Na haya ndo yamejaa ndani ya nyumba, sio? Kuna baadhi ya kina mama, mtanisamehe, kuna baadhi ya wanawake wanaishi kuangalia nyumba za wenzao. Fulani kanunuliwa kitu fulani na mume wake, basi hakuchi kwachwa, mwanamume anapelekwa mbio kama gari la miraa. Lengo ni nini? Jirani kanunuliwa iPhone na mimi nahitaji iPhone. Kwa nini? We unafanya kampuni hiyo na yeye anafanya kampuni hiyo, kipi kilichopungua? Nahitaji simu. Au kamtembelea rafiki yake shekhe, akifika anaona kuna bonge moja la sofa shekhe, sio la kawaida. Anamuuliza, haya, ile ya kitambo ulipeleka wapi? Ambia ya kitambo nilimpa dada yangu bwana, wajua anaanza maisha na yeye. Sasa hii ndo nimenunua, alhamdulillah, mume wangu anipenda kweli. Mwanamke huyu naye sasa anakwenda kuanzisha timbwili ndani ya nyumba yake. Ahitaji sofa ya 120,000, ya 200,000 mpaka 3. Mume uwezo huo hana. Mshahara mwisho wa mwezi ni 15,000, ni 20,000, ni 30,000, mpaka aiweke mara ngapi ili afikie hiyo sofa? Maana kama ungekuwa we na wanao hutaki kula, sawa, engeweka angalau ifike anunue ya masofa, lakini ikifika mwisho wa mwezi ile pesa akishaipokea tayari, haya, kuna stoki ya nyumba yatakiwa 10,000 imeenda, kuna pesa za mboga zatakiwa 10,000 imeenda, haya mke wangu 10,000 hilo baki, basi angalau nijibanebane mpate nauli ya kwenda kazini. Haya, kuna sofa hapo. Watuhurumie sisi wanaume. Ndio maana inafikia mahala mwanamume anatembea barabarani anaongea peke yake, shehe. Sio kwamba anaongea peke yake ni mwehu na mwenda wazimu, anaongea peke yake kwa sababu kuna mambo yamemjaa kwenye akili na kwenye kichwa yanatakiwa kutekelezwa ndani ya nyumba na uwezo huo hana. Kwa hiyo wanawake wanachotakiwa wasiitishe mambo ambayo yako nje ya uwezo wa waume zao. Faturhiquhu min amrihi usra, ikawa atampa uzito katika yale mambo yake mwanamume shekh. Bal alaiha an tatahalla bilqanaati waridha, mwanamke anatakiwa ajipambe na sifa ya kuridhika na kutosheka. Mume anachokuja nacho ndani ya nyumba kipokee, ndicho alichokipata siku hiyo, sio kumtolea maneno ambayo ni mabovu shekh. Wallahi, wakati mmoja namshuhudia mwanamume mmoja anatoka kazini, kabeba kijifuko chake, ndani ukikiangalia vizuri kuna mfuko wa unga wa sima ndani, na mke wake amekaa pale barazani pale na mashoga zake, yani marafiki zake. Wakiwa wamekaa pale, wale marafiki wanamshtua yule mwanamke, wanamwambia mume wako ndio yule atoka kazini, kampokee.
Ambia mume, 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 mume suruale huyu hana chochote, anuka vumbi pale alipo, si mfuko wa sima tu ule, na tule na papa basi tulale. Ndio alichojaliwa na Allah siku hiyo. Msikitikie, muhurumie mume wako, ujue anapitia mangapi huko. Wa antajala albaita rahatan mutmainnata, mwanamke anatakiwa nyumba yake aifanye ni sehemu ya furaha na sehemu ya utulivu. Mwanamume kaudhiwa nje, kakorogwa nje, kachanganywa nje, akija nyumbani alhamdulillah, mwanamume anapata utulivu, anapata amani. Lakini leo amani hii imetoweka. Leo kila ukimuuliza mtu hapa, Sheikh, vipi nyumbani kwako ni moto ama ni pepo? Jawabu unalo Sheikh, kizaazaa. Nyumba hizi zinaficha mengi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimalize hii hadithi ya mwisho, ni jinsi gani ambavyo alivyoweka usafi mbele kwa huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke akiwa msafi na nyumba yake bila shaka itakuwa safi. Mwanamke akiwa ni mchafu, usitarajie nyumba safi.